Naam, karibu sana katika YouTube channel yako pendwa kabisa, mimi Mwalimu Nyalusi. Leo nikufundishe kuhusu habari ya uzee na ujana. Hivi unajua hapa kuna mtu anaitwa mzee, huku kuna mtu anaitwa mtoto. Umeona, tuchukulie vitu kama hivi hapa. Alafu tuangalie tofauti za haraka haraka, alafu tutajua wewe uko sehemu gani na ufanye nini katika hiyo sehemu uliopo. Mzee ni mtu gani? Mzee moja hana energy. Energy maana yake hivi, kupiga kelele, yani energy ile nguvu ya kupambana, misuli mingi, unaweza kupiga kazi ukapata hela, kupiga makelele, yani oya, shangwe shangwe nyingi, energy. Huyu mzee bwana hana. Mtoto mara nyingi sana huwa anapataga energy anapozidi kukua. Tuseme mtoto au kijana ili iwe rahisi zaidi kueleza. Mtoto au kijana energy anayo. Energy huyu mtu anayo bwana. Energy anayo tena vizuri kabisa, anaweza kapiga kazi kuanzia asubuhi, mchana, jioni, hela zikaingia. Sasa wakianza kuingiza uzee, energy umekosa. Cha pili, wazee wengi waliowekeza walivyokuwa vijana, hapa pesa ipo. Pesa ipo. Yaani wazee hawa bwana pesa wanayo. Vijana, mtoto na vijana energy anayo, lakini pesa unapata wapi? Bado kijana, hujui ufanye kazi gani upate hela, hujui mishe gani naingiza hela nyingi zaidi. Kwa hiyo mara nyingi hapa vijana bwana tulio wengi hapa, pesa bwana huwa inakuwa ni kizungumkuti. Kwa hiyo pesa kwa kijana uongo. Umeona? Wachache sana wanazo za kulisi, wizi, ujangili, vitu kama hivyo. Umeona sasa? Sasa tukienda kitu cha tatu kinaitwa muda. Yaani muda, yani tuseme hivi muda, tuseme tu muda, yani muda kuwa tu available. Unaweza kuwa una hela, alafu una energy, yani huna nguvu ya kufanya chochote, lakini hela ipo. Alafu pia kuna kitu kinaitwa time. Time. Kwa kijana anayetafuta hela. Kwanza wazee wengi ambaye energy hana, pesa anayo, muda anakuwa nao kwa sababu ameinvest huyu, ana mabiashara, mabenki, yani ana vitu vingi. Kwa kijana bana, kupata muda ni kazi sana. Time kwa kijana mpambanaji, yani unazisaka shilingi franka nyingi huko, very serious. Sahau kuhusu muda. Unapata wapi muda wa kufanya yani muda tu kwako inakuwa ni limited sana. Tofauti na huyu mzee ambaye yeye pesa anayo, muda upo lakini energy hana. Kwa hiyo mimi kama mimi nakupa ushauri ya kwamba umri unavyozidi kwenda, tafuta balance. Ukiwa mzee basi walau uwe huna energy kweli, pesa ipo, time unayo. Sasa kuna vile vizee vya kijinga, kizee kinalaumu mpaka babu, kinalaumu mpaka babu zake, unalaumu mpaka watoto, nataka ulaani watoto, kumbe wewe ndio ujinga wako. Wewe mzee, muda ulivyokuwa una energy hukufanya kazi, ukawa huna hela. Unaanza saa hizi pesa pia huna, yani wewe huna hela. Pesa huna. Hata muda pia unakuwa huna vile vile. Ndio wale vizee vinasema kijana nitakulaani, utamlaani nani? Wewe unamlaani nani wakati wewe muda wako ulikuwa unakula vitu ambavyo vieleweki, umechakaza hizi huna hata mia. Kijana na mtoto, piga kazi. Hata kama energy una, piga kazi. Pesa una, itakuja tu. Unavozeeka, hakikisha energy itaisha, kwa sababu hii ni lazima. Kuisha energy ni lazima hata ufanyeje. Lakini pesa iwepo na muda uwepo. Sasa kuna wale wazee wengine ambao huna hela, huna kazi na huna pesa vile vile, na muda pia huna. Hase, maisha atakuchapa. Na nikuibie tu siri, siwezi kupa moyo kwamba ulizingua, na Mungu akusaidie tu, labda akuchukue tu uende mbinguni kushangilia, kwa sababu utafanya nini sasa? Huna cha kufanya. Usisahau kunifuatia mimi Mwalimu Nyalusi ili nikupe ukweli wa maisha. Bye bye.